Uko wapi? Uko wapi?
Mbona hamna plani yoyote mzee?
Umemleta huyu mwanamke kwenye maisha yangu ukisema kwamba ni mwanamke mzuri, ananifaa, ana focus, ana future, anaweza kunifaa katika kitu ambacho nakifanya. Kumbe yaani unanipa mwanamke nimehe katika mahusiano, kumbe ulikuwa na mpango wako. Haya, hebu niambie unataka nini katika maisha yangu?
Sasa mpango upi bro? Eh?
Mpango upi wakati nimekuta umekaa naye eh?
Kwa hadhi uliyokuwa nayo hutakiwi kugombania mapenzi.
Hebu niache bwana eh? Mbona unakuwa na shobo wewe eh?
Hebu achana mimi bwana. Sio kwamba shobo, bali naendelea kukupambania wewe. Yule mwanamke sio sahihi kwako na nilishakwambia awali.
Hivi bro, unajua uko sawa?
Twende wapi? Tuondoke twende wapi? Huoni kama issue ni serious sana?
Bro, unajua uko sawa?
Kwa hiki kinachoendelea unafikiri nitakuwa sawa? Kwa hiyo umemleta mwanamke kwenye maisha yangu, kumbe ulikuwa na mipango yako, si ndio? Ukasema huyu ni mwanamke ambaye anakufaa, mkiwa naye atakusaidia katika kazi zako, atakusaidia kwenye kila kitu, kumbe ni mwanamke wako. Okay, nataka uniambie plan yako ilikuwa ni nini?
Hamna plani yoyote. Ni vile wewe tu unanielewa mimi vibaya. Umeelewa? Hamna plani yoyote.
Oh, hamna plan yoyote kwamba wewe kwa maana yake ulikuwa umemleta mwanamke tu share wote. Yaani mimi ni date naye na wewe date naye. Lengo lilikuwa ni nini?
Tuondoke. Unanielewa ninachozungumza? Nakwambia tuondoke.
Sawa. Ben, asante sana kwa ile. Tena asante sana. Asante.
Tumeshaalikwa.
Yule ndugu yangu nitaongea naye, hanisumbui chochote.
Na mbona alikuwa anaongea peke yake? Yuko sawa kweli yule?
Hapa.
Kaka vipi? Basi hapo ninistua sana kama huko sawa. Nini shida?
Na tatizo. Hivi unajua kwamba nimegundua ukweli ambao uko nyuma ya pazia ambao nilikaa ndani ya muda mrefu sikufahamu. Nimegundua kwamba Benly ndio mtu anayehusika namba moja katika watu ambao wananisaliti kwenye biashara zao.
Jamaa kiukweli mimi pia nilikuwa na mashaka naye sana. Kwa jinsi nilivyokuwa namuona, mimi sikuamini kama atakuwa ni mtu mzuri kwako. Kuna kitu gani kimetokea?
Unajua hapa kati tulikuwa tuna deal tunataka tufanye. Na deal zima yeye ndio alikuwa kapanga hii. Na nikakubali tufanye pamoja kama kawaida ambapo huwa tunashare katika mambo mengi. Lakini akaniletea mwanamke kama unavyojua mambo yetu. Huyo mwanamke kumbe kaja kwangu kamtuma aje apekue vitu ambavyo viko ndani kwangu aweze kumpatia yeye. Kwa sababu kwa kuna mkataba ambao mimi naye tulisign huo mkataba. Kwa hiyo alikuwa anauhitaji ule mkataba anizunguke nyuma ya pazia ili aweze kufanya matukio anayotaka yeye. Lakini nimekuja kugundua kwamba yule mwanamke kumbe ni mwanamke wake. Kukamleta mwanamke nitembee naye mimi, alafu pia yeye pia yule mwanamke kumbe ni mwanamke wake. Nimefika kwake nikamfuma iko na yule mwanamke. Na kilichoniuma zaidi nimewasikia yote walikuwa wanazungumza.
Kiukweli yule jamaa mimi sikuwa na imani naye sana. Kwa maana na mimi nilishindwa kuingilia kukwambia chochote kwa maana nafanya naye kazi muda mrefu. Nimejuana muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuingilia chochote. Alafu pia wewe umeyajuaje yote haya?
Yule rafiki yangu ninayekusubiria kila siku ambaye anatokea katika mazingira ya kutatanisha ndio alonifahamisha yote haya na kujua ukweli wote ambao unanihusu mimi na Benly. Na sio swala la Benly tu, vitu vingi hapa kati nilikuwa navipitia ambapo bila yeye nahisi ningekuwa nimeshapotea.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Huyo rafiki yako mzimu unaosema yeye anakusaidia, ushawahi kumuuliza naye pia kuna kitu gani anakitaka kwako?
Yeye anachohitaji kutoka kwangu ni mimi kuwa rafiki yake, na anasema kwamba nikiwa rafiki yake vitu vingine vyote nitavijua hapa.
Mimi nadhani napaswa kumuuliza ni kitu gani anakihitaji kwako. Na mimi pia kiukweli natamani kumuona huyo rafiki yako mzimu.
Sure. Unataka kumuona?
Sasa kwa nini kufiche? Mimi nataka kumuona. Kwa kila siku unakaa mwenyewe unaongea na mtu mimi simuoni, kila siku unaongea mnagombana malumbano, mtu simuoni. Mimi nataka kumuona.
Mara nyingi anasema yuko karibu yangu muda wote. Oh. Tayari ameshatokea.
Yuko.
Rafiki yangu haamini ninachomwambia kila siku. Anataka kuthibitisha hicho unachosema ni kweli. Anataka kukuona.
Unahisi anaweza kahimili vishindo vyangu mimi akiniona? Ni mwoga huyu, lazima ataogopa tu.
Anasema wewe ni muoga, ukimuona utaogopa.
Yesu, nimeomba kumuona. Niko tayari.
Anasema yuko sawa kukuona, hawezi kuogopa.
Lakini kwa nini unanipa mateso yote haya? Maana naona unanipa adhabu ambazo sistahiki kupewa.
Sio kama nakupa adhabu. Ninachotaka ni yeye kuniamini mimi ninachokisema. Kwa sababu kila ninapomueleza hawezi kuniamini. Kama una lolote unaweza kufanya yeye akakuona, hebu fanya.
Lakini huyu hawezi kuniona kwa sababu hajapewa hiyo karama ya kuniona. Usisahau kwamba nilikuambia peke yako ndio unaweza kuniona mimi, si mtu mwingine.
Kama kuna lolote la kufanya, nithibitishie ili aamini kwamba wewe uko karibu yako. Tuamini kama yupo karibu yetu. Huwezi kumuona. Kwa hiyo hakuna namna yoyote yeye kukuona.
Hana karama hiyo.
Baba, inatosha. Inatosha, yuko. Yuko.
Mwambie aende akakojoe kwa sababu hapo alipo ana mkojo.
Anasema una mkojo, nenda kakojoe.
Amejuaje? Koje wewe?
Nenda kojoe.
Chooni.
Sasa nadhani utakuwa tayari kuwa rafiki yangu.
Bado. Acha niendelee kufikiria hili swala. Nikiwa tayari nitakwambia.
Halo?
Halo, habari?
Salama, vipi hali?
Safi. Nimepiga simu kutaka kujua taarifa za huyo mtoto anaendeleaje.
Mtoto anaendelea vizuri, ila mtoto bwana anasumbua sana. Yaani mtoto imekuwa ni shida. Yaani mfano mpango uje umchukue huyu mtoto.
Sasa Maila, naomba ukumbuke kitu kimoja, huo ni mkataba na kumbuka nilishakulipa kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba anasumbua anafanyaje, wakati tayari wewe umeshafanya malipo, mimi sitakuelewa. Endelea kukaa na huyu mtoto, wakati huo mimi ninafanya mambo yangu na mipango yangu. Nitakapomaliza ndipo nitakapokuja kumchukua huyo mtoto.
Kaka, mtoto anasumbua. Mtoto ni mtu mzima, lakini kama mtoto mdogo muda wote anataka kula. Wewe hiyo hela kumlisha kila siku, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Mimi naitoa wapi? Eh?
Hebu nione huruma kidogo ndugu yangu, mfanya mtu mchukue mtoto, mimi nishachoka. Mimi nimechoka binafsi. Mimi nimechoka. Ah.
Rudia tena, ni mkataba tulikubaliana na malipo nilishakulipa. Ninachotaka ufahamu ni kwamba endelea kukaa na huyo mtoto, mimi niendelee na mipango yangu. Mambo yangu yakishakaa nitakuja kumchukua huyo mtoto kama ambavyo tulivyokuwa tumekubaliana awali.
Sawa, haina shida.
Fanya hivyo, nikutakia siku njema.
Na kwako pia.
Baby, yaani hiki chakula hiki unajua kukipika sana.
Ke
Ah, yes. Mungu nataka nifutuke.
nini?
Message yako.
Mtoto nani tena jamani?
Unaniuliza mimi? Wakati message imetumwa kwenye simu yako.
Baby namba lakini singine mimi mwenyewe simjui.
Umjui na anakutumia kukuita wewe baby na anakuambia mapenzi uliompa hajawahi kuyapata kwa mwanamke yoyote. Alafu unasema umjui.
Haki ya Mungu na hapa nini namba ngeni simjui kweli tena.
Ben, wewe ni malaya.
Hmm?
Nasema wewe ni malaya.
Kwa ina maana message baby ndio unaniita mimi malaya ni kweli? Eh?
Sasa unaona message ni ya kawaida hii? Message ya mwanaume ambaye amemtumia mpenzi wake na kumsifia, unasema ni ya kawaida hii?
Babe, listen. Mimi haki ya Mungu na hapa. Niko tayari tumpigie. Kweli tena mimi simjui kweli na hapa. Mimi simjui. Kweli tena. Basi baby listen, tumpigie.
Alafu ukimpigia
Tujue ni nani.
ukishamuuliza ni nani? Yaani kama ni mwanaume wako na anajua fika kama wewe una mpenzi, anashindwa ukampigia na akaitikia akasema amekosea namba. Unachukulia mimi ni mtoto, si ndio?
Malaya.
Baba. Meg, usifanyie hivyo lakini.
Mzimu, uko wapi? Ulisema muda wote ambao nipo mimi na wewe uko pembeni yangu. Hebu jitokeze. Nimeanza kusikia uko karibu. Naanza kuhisi uwepo wako. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Feysal, una nini? Mbona unanisumbua wakati mimi nimelala?
Kwani wewe si mzimu? Kwani mzimu naye analala? Hii ina maana gani? Hebu niambie. Wewe ni nani hasa?
Unaonekana hauko sawa. Una matatizo gani?
Sikuwa tu sawa. Hivi ushawahi kusalitiwa na mtu unayempenda?
Unauliza swali hilo? Wewe unafikiri mzimu haujawahi kupenda?
Mimi man. Sasa mizimu nakupenda wapi na?
Swali lako ni zito ambalo umeniuliza, lakini nitakujibu. Ndiyo, nishawahi kupenda. Nilikuwa na mtoto pamoja na mke, ambapo kwa sasa ninawatazama kwa mbali tu, siwezi kuwasogelea wala kuwagusa. Hawanisikii wala hawanioni. Kwa hiyo mateso ambayo naweza kuyapitia ni mazito na ni makubwa kuliko hata kifo chenyewe.
Hebu subiri kidogo. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nilifariki miaka 3 iliyoweza kupita. Mimi sio mwanadamu, mimi ni mzimu kama nilivyoweza kukueleza. Mimi nakufuata wewe na kuhitaji wewe kwa sababu pekee ndio mwanadamu unayeniona. Watu wengine wote katika hii dunia hawanioni, na ndio maana nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu.
Mimi huko naomba usinihusishe. Mimi sina uwezo kabisa wa kubeba mizigo yako wewe mzimu. Mimi sina kabisa uwezo huo. Sina nguvu yoyote, sina uwezo wowote. Kama ulitegemea kuna msaada kutoka kwangu,
Ngoja nikwambie kitu. Kesho utakwenda kujua ukweli wote kuhusu mimi, maana naona kabisa machoni kwako bado kuna upofu. Utanijua vizuri.